Kweli imefika basi vumilia. Kwa hiyo ninafungua kikao hiki kwa kupitia kitabu hiki cha Minhaji al-Muslim, kitabu kizuri sana kinazungumzia saumu kwa mada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe, na mimi nakifungua kikao hiki kitukufu kwa maneno haya matukufu ya kitabu hiki. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naam, kama tulivyosema, viongozi wetu hawa wana kikao, lakini tunaye Sheikh Musafa kutoka Mwanza. Mtamsikia akianza kuunguruma, wengine mtalia. Ni mzungumzaji mzuri na mtafaidika kweli. Basi sasa hivi muda uliofikia ni muda sasa wa mada ya kwanza. Tumefika kwenye muda wa mada ya kwanza. Mada hii ya kwanza italetwa kwetu na Sheikh Shaban Katundu, Sheikh wa kata ya Abubakar Siddiq. Akimaliza Sheikh Shabani, anaingia sasa mgeni wetu kutoka Mwanza. Sheikh Shabani, karibu kuzungumza inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-qahhar alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Watukufu Islamu, kina baba na kina mama, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha katika kuingia katika tarehe ya 12 zilizojiri katika mwezi huu wa Ramadhani, pia akatuwezesha tumo ndani ya somo. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubali somo zetu inshallah. Lakini kwa sababu pia tuko katika kumi la maghfira, pia tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ayakubali maombi yetu ya kumtaka msamaha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusema hayo, kama ilivyoelezwa, mimi niwe mwanzaji wa mada ya kwanza katika kongamano hili ambalo lengo na maksudio ya kongamano hili ni kujikumbusha katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini kupata faida ambayo Sasa kwa sababu lengo ni hilo, ni lazima tupite katika malengo. Kusudio la lengo la mada yangu itatuzungumza katika lengo la mwezi huu wa Ramadhani, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa juu yenu nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa wale ambao walikuwepo katika maisha ya dunia hii kabla ya nyinyi kuja katika dunia hii. Lakini lengo kubwa ili nanyi mufikie ucha Mungu au mupate ucha Mungu au muwe wacha Mungu. Sasa swali la kwanza ambalo tunapaswa tujiulize, kwa sababu tuko katika somo na lengo la somo ni kupata ucha Mungu, ni lazima tujiulize ucha Mungu ni kitu gani, ili tukifanya jambo ambalo linatupelekea kupata ucha Mungu tujue ucha Mungu ni nini na nini faida ya kuwa mcha Mungu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika ucha Mungu, anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wenye kumcha Mwenyezi Mungu ufaulu. Wenye kumcha Mungu ndio wenye kufaulu. Lakini ucha Mungu huu ni nini? Ndugu zangu, tukizungumza mada ya ucha Mungu ni mada ndefu sana, alafu na dakika 20 tu za kuongea, lakini inshallah tuzungumze angalau kwa uchache. Tafsiri ya neno ucha Mungu maana yake halisi ni kujiepusha mtu na yale yote aliyekataza Allah subhanahu wa ta'ala kuyafanya na kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuyafanye. Ndio maana Sayyidina Ali karramahu Allah wajha alipoulizwa kunako swala la ucha Mungu, yeye alijibu katika maneno haya mafupi yafuatayo, akasema: attaqwa khawfa anil jalil. Ucha Mungu, neno ucha Mungu, kwanza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tafsiri hii ni kwamba sisi tunapofunga mwezi wa Ramadhani, lengo letu tuingize katika mioyo yetu hofu ya Allah, tutoke katika Ramadhani tukiwa ndani ya mioyo yetu ina hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukimwona mtu amefunga alafu baada ya kumaliza funga yake hamuogopi Mungu, huyo hakufikia katika lengo la kufunga. Ikiwa mtu amefunga baada ya kumaliza funga yake Kitabu cha Qur'ani kilichofika katika kifua cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu maisha yake, matendo yake, taratibu yake, baada ya kutoka katika Ramadhani aingie moja kwa moja katika kuitendea kazi Qur'ani kwa vitendo vyake, kwa maana yote yaliyokatazwa katika Qur'ani basi mtu huyo ayatende. Yote yaliyokatazwa katika Qur'ani basi mtu huyo aepukane nayo, lakini maisha yake yasimame katika kuyafanya yale Qur'ani imeamrishwa yafanywe. Tafsiri yake ni kwamba kama mtu amefunga mwezi wa Ramadhani siku 29 au 30 akamaliza siku hizo, alafu baada ya hapo mtu huyu akaonekana anakwenda kinyume cha maamrisho ya Qur'ani tukufu, basi mtu huyu atakuwa hakufunga Ramadhani, bali atakuwa ameshinda na njaa katika mwezi wa Ramadhani. Sijui tufahamiana vizuri eh? Kama ucha Mungu ni kuyafanyia kazi kwa vitendo yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza katika Qur'an, na kufunga lengo lake ni kufikia uwezo wa kuyatekeleza hayo, alafu mtu akafunga baadaye akakosa kuyatekeleza hayo, huyu mtu atakuwa yuko nje ya somo. Lakini jambo la tatu, Sayyidina Ali anasema walqinaa bilqalili, ucha Mungu nako ni kule mtu kutosheka na kile kichache atakachoruzukiwa na Allah. Ikifikia mtu anafunga mwezi wa Ramadhani lakini haridhiki na kile kidogo Mungu alichompa, basi huyu mtu atakuwa hajafikia lengo la Ramadhani. Ameifunga, amemaliza Ramadhani yake, lakini kila atakachokipata kwake yeye ni kidogo, moyo wake hautulii. Akipata 10 ana wazo la kufanya chochote apate 20. Yeye nafsi yake inavyomtuma ndivyo anataka amini katika nafsi hiyo. Basi huyo mtu atakuwa hajafikia lengo la somo, kwa sababu kuridhika kwa kile kidogo mtu alichokipata ndiyo dalili za kuwa na mtu huyu ana ucha Mungu, na kufunga mwezi wa Ramadhani ni kufikia ucha Mungu. Ni lazima mtu ambaye amefunga